Bwana Yesu asifiwe sana. Hii changamoto, nilisahau kubadilisha betri mwanzo. Kitu tunaendelea. Haleluya. Kwa hiyo ni nzuri Mkristo akiwa na maono. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuja kwenye ibada ana maono. Lazima aseme kwamba leo ninaenda kwenye ibada, unataka nini? Nataka nikutane na Mungu. Aseme na wewe kwa ajili ya nini? Una jambo lako, unataka Mungu aseme na wewe, si ndio eh? Sasa unapokuja kuna taratibu za ibada ambazo zipo. Maana yake tukikaa tusikilize Mungu akiwa anasema kupitia watu pia. Sasa wewe kama huna utulivu katika ibada, ni kwamba ulikuja kanisani lakini ulikuwa huna maono ya kukutana na Mungu. Kwa sababu ungekuwa na maono ya kukutana na Mungu, maono yangezalisha nidhamu kwenye maisha yako ya kukaa katika ibada. Lakini kwa sababu una maono ya kukutana na Mungu lakini nidhamu imekosekana, maono yanaendelea kukaa, yanaenda kwenye safari, yanarudi, hayana majibu kwa sababu hajakuwekwa kwenye nidhamu ili ukutane na hicho unachokihitaji. Kwa hiyo Mkristo kama Mkristo lazima awe na nidhamu, hata katika kuabudu, hata katika ibada zetu za Jumatano, hata katika ibada zetu za Ijumaa, hata katika ibada zetu za Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unapokuja, kaa kitako, kaa kwenye kiti, tulia, sikiliza Mungu anasema na nini. Na huku ndani ya moyo unamwambia Mungu, usiniache, nisitoke hivi nilivyoingia, naomba Mungu uniguse. Kuguswa na Mungu sio kuanguka. Kuguswa na Mungu ni kutambua na kugundua jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Sio kuanguka. Watu ambao wanaofanikiwa na Wakristo wanaofanikiwa ni wale ambao fahamu zao zinafunguliwa. Zinapofunguliwa wanamjua Mungu. Huyo ni amefanikiwa kuliko ile anayeanguka. Kuanguka sio kumjua Mungu. Unaweza ukaanguka na ukaamka na magonjwa yako. Lakini ufahamu wetu unapokuwa unafunguliwa, tuna struggle sisi wenyewe kuomba uponyaji. Haleluya. Tunaweza tukakabiliana na mambo mbalimbali sisi wenyewe kwa sababu ufahamu wetu umefunguliwa, tunamjua Mungu. Amen. Kwa hiyo ufunuo ni uhalisia. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa mtu mwenye nidhamu ya kudumu, huhitaji kutumia nguvu kubwa sana kuitafuta. Unahitaji tu kuwa na maono na nidhamu. Itakuwa ni mfumo wako wa maisha. Yaani ili uweze kuwa na mfumo wako wa maisha, ndani ya maono ulio nayo, weka neno nidhamu katika kila ukifanyacho, utaenda kufanikiwa. Haleluya. Iwe ni sehemu ya mfumo wa maisha yako. Ikiwa ni sehemu ya mfumo wa maisha yako, basi kila unaloliomba linaenda kufanikiwa, kwa sababu ile nidhamu inakusababisha kufikia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nidhamu, nimesema kwamba nidhamu ya kutaka kufikia kwenye lengo lako ni kwamba ndani ya moyo wako utasikiliza habari ya sauti ya Roho Mtakatifu ambaye anasema na wewe. Utakuwa unaomba, utakuwa unafunga, unakuwa unatafuta uso wa Mungu. Si ndio eh? Hiyo ni nidhamu. Utakuwa na chakula kizuri lakini hutakula. Ni nidhamu unaotaka fanyaje? Kuendelea mbele zaidi. Haleluya. Na tunajua kwamba neno maono huwa ni vision ambalo ni kwa Kiingereza, si ndio eh? Lakini Kiebrania inaitwa chazon. Chazon ambalo humaanisha ufunuo. Maono ni ufunuo wa maisha. Ukisema ufunuo, yani mimi wakati nimekuja Zanzibar sikuwa na ufunuo wote wa kuishi Zanzibar na kuweka makazi. Nilikuwa na akili zangu ambazo nimejaliwa nazo kwamba mimi hapa nimekuja kutafuta. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na ile hali ya kuja kwamba nimekuja kutafuta, maisha yangu yalikuwa ya kutafuta. Lakini baada ya kupata ufunuo wa neno la Mungu ambalo nilikuwa nalisoma siku zote lakini halikuja kiufunuo, mahali popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwetu.
Nikasema mimi sio mpitaji, bali mimi ni mwenyeji. Na kama ni mwenyeji, natakiwa nikiwa na fedha ninunue kiwanja, nijenge nyumba. Likaja lile wazo likapita. Nikaendelea. Nikipata pesa nilikuwa nafanya mambo yangu kama kawaida. Lakini baadaye ikaja zingatio la kiufunuo. Haleluya. Kwamba mahali popote maisha yanaendelea. Mahali popote maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo usifike hapo ukaenda Singida ukasema kwamba Singida hapa sio kwetu. Ile ni Tanzania, ni ya kwenu. Usiende Kenya ukaenda Kenya alafu mambo yanaenda kuwa nini? Mazuri. Unasema kwamba kwetu ni wapi? Ni Tanzania. Badilisha, uhamisha familia iweke Kenya. Kwani ni ajabu wewe kuwa Mkenya? Bado Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, hawezi kubadilika. Kwa hiyo wakati mwingine akili zetu zinakuwa zinaganda, tunaona kule nyumbani ndio sehemu ya kuwa. Lakini kumbe maisha ni mahali popote pale ambapo riziki yako inapatikana. Sisi sio kama Kaini. Kaini aliambiwa kwamba uwe nitakuweka alama watu wasikuue, lakini utaenda mji na mji na mji na mji na mji. Tusiwe kama Kaini. Sisi ni mfano wa Habili. Haleluya. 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 Tusiwe kama Kaini. Tuwe kama Habili ambaye sadaka yake ilikubaliwa. Alijua mahali popote ni pake, akatoa sadaka yake kumrudisha Mungu. Lakini yule akaambiwa kwamba wewe utakuwa huna kituo nini maalum, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya laana. Unapokuja Zanzibar unafanya, na kuna vitu ambavyo Mungu amekupa vinakuzunguka, alafu unakuwa tu unakodi siku zote, unakodi, unaenda wewe unajenga huko nyumbani, unaenda unajenga huko nyumbani, unaoa mke, unazaa watoto, wanaanza kusoma shule, unamaliza, wanaenda sekondari, wanaenda chuo kikuu, wanarudi tena wapi? Zanzibar. Wanaporudi Zanzibar wanamkuta baba kwenye nyumba ya kupanga. Watoto nao wanakuwa wakubwa, wanaolewa na wanaoa. Ukoo umekuwa nini? Mkubwa, lakini ukoo wa kimaskini kwa sababu hauna ardhi. Mimi ndio niwe na maono ya kufungua familia yangu. Haleluya. Haleluya. Ambao ni ufunuo ya kwamba huu ufunuo ambao tunaupata Zanzibar, sisi sio wasafiri. Zanzibar tumefika, tumekaa, na hapa ni kwetu. Mimi kutana na Mzanzibari ananiambia kwamba hapa sijui hapa utahama kwenu. Mimi namwambia kwanza naangalia tu ni wapi, kwa sababu kuna wengine wa Makunduchi sio wa hapa, kuna wengine wa Pemba wala sio wa hapa. Alafu nawaambia kwamba muulize, nenda nyumbani kamuulizie mama yako, muulizie babu yake ni nani. Nikamwambia kwamba kama wabara wanatakiwa kuondoka hapa, Wapemba wote wanatakiwa kuondoka hapa na kurudi bara. Maana yake yani sisi ndio mababa zao. Wagogo waliokuja huku, Watu wa Lindi waliokuja huku, wavuvi ndio waliogundua wapi hichi kisiwa, wakazaliwa wao, wakawekwa mbali na kabila, ndio maana mpaka leo hawana kabila. Kwa hiyo unapofika Zanzibar ni Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo kuwa huru kwa ajili ya kujenga, kuwa huru kwa ajili ya kula msosi, kuwa huru kwa ajili ya kufungua maduka, kuwa huru kwa kufanya jambo lolote lile, mradi lisivunje sheria. Haleluya. Lisivunje sheria, lakini pia uangalie liweke heshima mbele za nani? Za Mungu aliyekuumba. Hapa mimi ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ni Mzanzibari, na miaka 20 na sasa. Miaka 25 naenda. Ningekuwa nimeoa tu mwaka naingia hapa, Doris ningemuozesha leo. Haleluya. Tusiwe na maono finyu ya kwamba tumekuja kutafuta. Pale wigo wako unapopanuka, weka msingi. Nunua kiwanja hata kama ni milioni 2, kianzie hicho hicho kujenga nyumba yako ya vyumba viwili, lakini usikae kwenye nyumba ya kukodi. Bwana akifungua njia, unaenda kununua eneo kubwa zaidi. Na sasa hivi niwaambie, mkitaka sasa hivi kununua, nunueni maeneo ya barabara. Maana tutakuwa na nyumba lakini maduka yote yatakuwa Wazanzibari. Kwa hiyo tununue maeneo ya barabara ambayo hayajafikiwa. Miaka 5 6 ambayo inayokuja mbele, na sisi tutakuwa na maduka yetu na frame zetu. Hatutaambiwa kwamba mwanangu anakuja kutoka Ulaya anataka kufungua biashara yake, atakuwa hana cha kufanya. Hapa ni kwako. Hatutakuwa watu wa kukodi mafremu ya watu, lakini watu watakuja kukodi mafremu ya kwetu. Mzee, nunua eneo la barabara.
Bwana anaenda kukuinua kwa jina la Yesu. Lazima uwe na ufunuo wa kutawala na kutamalaki. Ufunuo wa kutawala na kutamalaki, huo ndio Mungu anaupenda. Na hapo ndipo Mungu ataona kwamba sisi tuna akili. Tumia akili yako. Haleluya. Lakini usimwache Mungu. Mungu ndio siri ya mafanikio yetu. Wakati nimeondoka, dada yangu aliokoka. Walienda watumishi pale, piga injili kidogo pale, akaokoka. Mpigeni makofi Bwana Yesu kwa ajili yake. Rosie. Kwa hiyo akawa amepata kazi huko, shamba huko, lakini nikamwandikia message. Nikamwambia Mungu akubariki sana, lakini yote katika yote usimsahau Mungu. Hakikisha kwamba unapata nafasi ya kuja kwenye ibada. Anza kupalilia moyo wako kwa ajili ya ufahamu wa kimungu. Mungu ndiye anayesababisha tuweze kuishi hapa tukiwa tuko salama. Hii ni kaeneo kadogo kazuri kakuvutia, lakini kana majini na kana mapepo. Ili asiweze kutuvamia sisi, usalama wetu uko kwa Yesu. Haleluya. Tunapokuwa na Yesu hakuna mapepo wala hakuna mtu atakaye kutengenezea jini, kwa sababu Yesu yuko ndani mwako. Haleluya. Na maisha yako yatakuwa yako salama. Na wakati mwingine tunaishi kwenye maisha ya kupigika sana kwa sababu Yesu hatutamkaribisha kwenye maisha yetu. Ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako, utakuwa na maono, ufunuo mkubwa, na ukiweka kwenye vitendo vya kinidhamu unaenda kutawala kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Maono ni nini? Ni picha au ni taswira kubwa ya baadaye ya jambo fulani. Ni picha. Yaani unataka huko mbele unakoenda pawe na vipi? Hapa kama kanisa tuna picha na tuna taswira ya jambo ambalo tunataka kulifanya mwakani. Kwa hiyo tayari tumeshaweka picha, tunajua na mahali ambapo tunapotaka kufanya huko mbele tunafahamu. Lakini hicho ambacho tunachokifahamu, tunahitaji tuwe na nidhamu hapa. Tuwe na nidhamu ya maombi, tuwe na nidhamu ya kumtafuta Mungu na nguvu zake, lakini tuwe na nidhamu ya sisi kuwa wa kwanza kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ile hali ya nidhamu tutakayoipitisha hapa ndiyo ambayo inayosababisha kwamba Mungu aabudiwe na atukuzwe, na yeye atatukuta njiani. Lakini sisi ndio tunatakiwa tuanze, kwa sababu tayari maono tunayo na taswira tunayo, mahali tunapoenda tunapofahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbili, ni picha au taswira kubwa aionayo mtu juu ya mwisho wa maisha yake. Baada ya hapo ni nini? Mimi ukiniambia habari ya maono ulionayo, maono hayaishi kwenye jengo hili, lakini na maono pia kwa ajili ya eneo kubwa zaidi kuliko hili. Hayo ni maono yangu, si ya sasa. Ya sasa ni haya ambayo tunayoyaendea. Haleluya. Lakini hayo ni maono yangu ambayo yapo kwamba baada ya maisha haya, baada ya jengo lile, baada ya kukamilika, naenda kutafuta tena eneo ambalo hilo eneo ndilo sasa nitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi na maono yangu nataka niwe na eneo. Niwe na eneo la kufanya mikutano yangu ya nje. Niwe na ofisi yangu, ikiwezekana humo humo pawe na shule. Hiyo ndio sura ambayo mimi ninayoendea huko. Lakini kabla ya hayo, hapa Kisimambazi lazima tufanye jambo. Na jambo limeshaanza, liko jikoni na tokota. Haleluya. Lazima tufanye. Kwa hayo ndio maono ambayo tunayo na kanisa tunayo. Tukiwa na nidhamu ya maombi kama hivi. Kwa nini tumekuwa na maombi ya siku 60? Tunakuwa na maombi ya siku 60 ili tuwe na nidhamu ya kwamba sisi hatuwezi, waweza Bwana. Haleluya. Ndio maana tunapokuwa tunatangaza maombi haya, ufunge. Haleluya. Uombe ili familia yako pia ibarikiwe. Uweze kufanya jambo la Mungu familia yako ikakaa hivi hivi. Lazima Mungu atafanya na kwako kwa jina la Yesu. Kwa sababu tunakoenda tutazuia fedha zetu, tusinunue matofali ya nyumba zetu. Tutaweka kwenye matofali ya kujenga nyumba ya Bwana. Tutazuia kununua nondo zetu. Tutaenda kununua nondo kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Tutaacha kuzuia tusinunue mabati. Tutaenda kununua mabati kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Pale ambapo tunapozuia Tumejenga nidhamu ya kwetu kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana, na Bwana lazima ajenge ya kwetu. Kama ulikuwa unajenga nyumba ndogo, unaenda kujenga gorofa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona kwamba mimi nilikuwa na maono kwa ajili ya kujenga nyumba ndogo. Mungu anasema kwamba umeshajengea ya kwangu, ya kwako nakujengea gorofa sasa kwa jina la Yesu. Unaenda kujenga. Kwa sababu maisha yetu tumemtanguliza Mungu kuwa wa kwanza. Tunapomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, hakuna atakayezuia. Maono yatokanayo na Mungu hayafi, yataendelea. Lakini wakati wote yanaweza kuwa na upinzani, lakini ukisimama imara hayatakufa, yatasonga mbele na yataenda kufanya kusudi la Mungu aliyokusudia kwenye huu uwanja. Tatu, lakini lazima ujiulize ukiwa na maono yako binafsi kwamba unakoelekea ni wapi. Yaani huwezi kumuona mtu anaenda alafu ajue anakoelekea, atakuwa ni chizi, atakuwa hana akili sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima unaelekea wapi. Ukioa, ndugu yangu, ukioa huo na maono kwamba kitu cha kwanza, lakini sasa nisiseme. Maana wengine huwa wakishaoa hapo hapo wanataka mtoto. Yaani ndoa imekuwa ni kitu cha kutafutia mtoto tu basi. Lakini ndoa ni maisha. Haleluya. Na mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uone maono yako wewe binafsi. Na hayo maono lazima umshirikishe mwenzako. Mwenzako naye akupe maono. Mkiyachanganya kwa pamoja, mkayatia kwenye nidhamu, mkamweka Mungu hapo kwamba ndiye atakayekamilisha haya maono, mtaenda kufanikiwa. Ndio maana kitu chochote ambacho kina share kati ya mke na mume kinafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini vitu vinapokuwa binafsi hakuna mafanikio. Kama hujaoa, kama hujaolewa, lazima uwe na maono yako mwenyewe binafsi. Na maono yako wewe binafsi, yuko Yesu ambaye amesimama kama mke au kama mume. Nanielewa? Yeye anasema kwamba yeye ni mume wa nini? Wa wajane. Unaweza ukawa kijana, usijione kwamba ni kijana tu kwamba hujaoa au yuko Yesu anakukamilisha hapo. Lakini funga pini yako ili afanye Yesu kitu. Ukiachia pini yako ikawa wazi, na Yesu utamuona. Si mmenielewa watu wazima eh? Unamhitaji Yesu aweze kufanya na akamilishe maono kama mtu ambaye mwenye mke au mwenye mume. Bwana anaenda kukamilisha. Lakini tunafunga zipu zetu. Sawa eh? Wanaume zipu mnazijua eh? Unazifunga nini? Unahakikisha kwamba unafunga zipu yako na baki na Bwana. Safi. Ukiwa na maono ya Injili, huyu ni mtu Mungu amekupa. Tunaelewa? Huyu ni mtu Mungu amefanyaje? Amekupa. Anachokihitaji Mungu kwa huyu mtu, anataka umfundishe neno. Anapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo anaingia ndani ya huyu mtu. Anapoingia ndani ya huyu mtu, huyu mtu anatakiwa awe safi. Inaanzia nje au ndani? Ndani. Kwa sababu ndani ndipo ambapo kwenye maamuzi, ndani ndipo kwenye moyo na nafasi ya kumkaribisha Mungu ndani ya maisha yake. Neno la Mungu unapomfundisha mtu linaingia ndani, linamtakasa, linamsafisha ndani, ili kumuweka mahusiano yake kati ya yeye na nani? Na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu kwenye neno lake ametutahadharisha kuwasafisha watu nje, alafu ndani pakawa pana nini? Pana uchafu. Mnakumbuka maandiko hayo? Mnakumbuka kwenye Mathayo? Asa kama msiwe kama nini? Wanafiki, si ndio eh? Wanaosafisha nje lakini ndani kuna uchafu na mifupa mingi. Akasema, akatoa wazo. Akasema tusafishe ndani kwanza. Unapokuwa umemuokoa mtu, umemshuhudia mtu, hushughuliki naye nje, unashughulika naye ndani. Kanuni ya Biblia, shughulika naye ndani. Maana haya ya nje utakayomwambia hana uwezo wa kuyabeba, utampoteza. Maana ndani moyo haujapondeka, bado moyo ni wajiwe. Ili moyo uweze kupondeka, hakikisha kwamba ndani huyu mtu anamjua Mungu, huyu mtu anamjua mfalme. Haleluya.
Wako watu wengi ambao wako kanisani, lakini nje wanaonekana kwamba ni Wakristo wameokoka, lakini ndani ni chafu kama hii chupa chafu. Nje wako safi, lakini ndani wako hivi. Lakini nje wanaonekana kwenye muonekano wa kawaida mzuri kama Wakristo, lakini hawana maono ya kwenda wapi? Mbinguni. Wako kanisani, wamevaa kama nilivyovaa mimi, wamevaa kama ulivyovaa wewe, wanasema amina kama wanavyosema wewe, wanasema haleluya kama wanavyosema wewe, lakini ndani mwao hawana maamuzi. Ndani mwao Roho Mtakatifu hana nafasi. Ili tusiwe wanafiki, Yesu anasema kwamba ianzie wapi? Ndani. Alafu huyu mtu ile hali ya ndani ndipo inapompa uambukizi wa usafi wa nje. Si mmekuja kufundishwa neno la Mungu? Maana yake hatuanzi kumtengeneza mtu nje, tunamtengeneza mtu ndani, ingawa macho yetu katika hali ya nje sio utamaduni wetu, lakini tuko tayari kumvumilia ajisikie yuko raha katika hemani mwa Bwana, maana ndani hatujapata taarifa kwamba ndani kuko sawa au hakuko sawa. Yesu wakati anakuja, mahekalu yalikuwepo, Mafarisayo walikuwepo, Masadukayo walikuwepo, wasomaji wa Torati walikuwepo, Walawi walikuwepo, makuhani walikuwepo, lakini walikuwa wamebakiwa na usafi wa nje, lakini ndani walikuwa wameshavunja mahusiano yao kati ya wao na nani? Na Mungu, ingawa hekaluni walikuwepo. Tunaelewa? Hii ni kanuni ya Biblia. Ndio maana hatuanzi kumjenga mtu nje, tunaanza kumjenga mtu ndani. Tuko tayari mtu tumchukulie katika hali yake aliyonayo. Akibadilika, jina la Bwana libarikiwe, lakini tunataka tumfundishe neno la Mungu ili huyu mtu awe safi. Ndani pakishakuwa safi, mtu huyu akibadilika nje hatakuwa ni mnafiki, atakuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu akiwa safi ndani na nje. Haleluya. Wako watu wengi ambao wanaotumika madhabahuni ni wasafi nje, lakini ndani sio wasafi. Wengine tayari wameshasafishwa ndani, lakini bado ile hatua ya nje haijadhihirika bado. Lakini huyu mtu anajulikana na Mungu, anafahamika na Mungu, dua yake inasikiwa na Mungu, lakini katika hali bado ya nje. Kubadilika ni hatua kwa hatua. Unasikia Samuel? Kwenye debate zako zile, sijui ulikuwa na shehe, sijui na Muislamu. Akawa naye wanatoa kamjadala habari ya wanawake kuvaa suruali, walalamikia wachungaji hawafundishi watu, wanawake wanavaa suruali, wanawake wanavaa nani, wanavaa hivi na hivi na hivi. Tunaweza kuwajadili watu ambao bado hawajamjua Yesu. Kusali kanisani sio kumjua Yesu. Naelewa eh? Huduma ya kichungaji ni ya kulea, na kulea lazima uwe na uvumilivu. Unaweza ukafika kwenye kanisa ukaona watu wawili watatu wamevaa kama makahaba. Usione ya kwamba mchungaji hajaona. Mchungaji anaona, lakini mchungaji yuko kwenye malezi. Mnaelewa kanisa? Haya ndio maono. Nasema kwamba unapokuja na marupurupu yako unayaachia pale, unakuja kuangalia mchungaji huyu ana nini amebeba. Nilichokibeba mimi ndio uende nacho. Huwezi tafuta eneo lingine. Na ukija hapa utakuwa na moyo wa kichungaji, kwa sababu hata Yesu alimchukulia Yuda. Yesu aliona moyo wa Yuda kwamba huyu ni msaliti, ni mtu wa hela. Na yeye alikumbatiwa kabisa, akawekwa karibu, akawekwa uhazina, akawa ni mtu wa fedha, lakini tamaa yake ilikuwa kwa fedha.
Lakini huyo ndiye aliyekuja kumsaliti nani? Yesu. Angemfukuza Yuda mapema, nani angemsaliti Yesu? Maana walio wengi wote wanampenda Yesu. Lazima awe na mtu mwepesi wa mlango wa shetani ili kusaliti. Yesu alimsogeza Yuda karibu. Soma Biblia, wakati anamchagua Yuda, maneno ambayo aliyosema Yesu. Alikuwa ni mtu wa karibu, lakini Yesu alimchukulia. Yesu alimchukulia Petro kiherehere. Wakati mwingine aliitwa shetani, alivumilia. Leo ukiitwa shetani unahama kanisa. Kwa sababu gani? Huna maono ya kwenda mbinguni. Kama unaenda shule za kawaida unapigwa viboko na bado unaendelea kesho kwenda wapi? Shule. Kwa sababu unachotaka ni nini? Ufaulu. Kwa nini kwenye eneo la kanisa la Mungu huwi mvumilivu? Lazima uwe mvumilivu. Kubaliana hata ukiitwa shetani, wewe vumilia, unajua unakoenda. Maono ya kwenda mbinguni yana vikwazo vingi, lakini lazima hivyo vikwazo uvishinde. Usipovishinda hutafaulu kile ambacho Mungu anataka akupe. Kwa hiyo ni muhimu kama kanisa tukazingatia masuala haya. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Mungu anatupatia watu wa tofauti tofauti katika kanisa. Sio wote waliokomaa, wako wengine wachanga. Tunawabebaje hao? Maandiko pia yanasema, ukisoma Biblia inasema kwamba hata mtu akija kwako kwa ajili ya dhamiri yake iko dhaifu, na unajua kwamba huyu mtu akisikia harufu tu ya kuku anatapika, kwa ajili ya huyu ndugu ambaye Yesu alimfia msalabani amekuja kwangu, mimi sitakula kuku kwa ajili yake ili awe na amani. Kuku ni mbaya au ni mzuri? Lakini kwa sababu tu jamaa akiona kuku anasikia kichefuchefu mpaka anatapika, na amekuja kwangu, hata kama anakaa miezi 6, hata kama anakaa milele, Paulo anasema kwamba sitakula milele huyo kuku kwa ajili ya huyu ndugu ambaye imani yake ni dhaifu. Lakini siwezi kumtesa kutokana na imani yake. Siwezi kumtukana kwa sababu ya imani yake. Siwezi kumtukana kwa sababu anasema mwenye imani hula vyote, lakini asiye na imani hula nini? Hula mboga. Yaani kuna watu hapa wanakula mboga tu, hawali nyama. Mimi wanataka nitembee nao sana. Nikienda nao sana hii sehemu nakula msosi kweli kweli. Wanawapa mboga tu za majani. Mwenye imani. Lakini huyu mwenye imani amefiwa na Yesu msalabani. Huyu asiyekuwa na imani amefiwa na Yesu msalabani. Sasa tunafanyaje sasa? Tuanze kumsema huyu mtu kwa sababu hana imani? Hapana. Hata kama ana imani robo kikombe, lakini ni imani inayotokana na Kristo, huyu ni wa thamani. Wewe ambaye una imani unaweza kula kila kitu, unaweza kunywa kila kitu pamoja na hiyo, lakini sitakudharau kwa sababu hiyo. Wewe una nini? Imani. Ila huo ujuzi wako usiutumie kwa mtu asiyekuwa na nini? Na imani. Maana kwamba uwe tayari kumchukulia mtu mnyonge na kuanza kumfundisha ili kumpandisha juu zaidi ili afanane na wewe. Maana Biblia inasema hivi, bila imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tumpendeze kwa ile imani ya kumwamini katika mambo madogo, lakini pia katika mambo makubwa. Zingatia sana hali ya ndani ya kwako. Haleluya. Hakikisha kwamba hali ya ndani ya kwako, hii ndio itakasababisha Yesu akuchukue. Hii ndio itakasababisha parapanda itakapolia. Nguvu inatokana na usafi wa ndani, sio usafi wa nje. Ingawa tunapopona ndani na lazima tunapona nje. Umeona eh? Ya mimi mchungaji, kwa sababu mtu anayelea lazima ajue kuchinja. Kwa kuna design fulani ambayo tunafanya sisi wachungaji. Tunamweka huyu jamaa benchi, alafu tunaweza kumpa tu akahubiri siku ya Ijumaa basi. Sasa usipogutuka kwamba bwana hapa kuna mchezo unachezewa hapa, unaenda na maji. Lakini mimi niko tofauti. Haleluya. Nataka unene, nataka uhubiri, nataka ufundishe, kwa sababu hiyo ndio fahari yangu kwa Bwana kwa ajili yako. Ndio maana tunataka madhabahu hii sio madhabahu ya mchungaji peke yake. Ni madhabahu ya kwetu sote. Tutafute uso wa Mungu ili zile message ambazo Mungu anatupa tuwe tayari kwa ajili ya kuwapatia watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ya ngapi? Itakuwa ya mwisho au ya tano? Maono ni uwezo wa kuona mwisho wa kusudi la kila kitu. Ni kusudi la kila kitu. Umekusudia nini na unakusudia kufika wapi na maisha yako unataka kufika wapi? Sasa nataka nimalizie. Tunapokuwa tunamchagua kiongozi katika idara, unapopewa watu hawa pap, unapopewa kitengo cha kusifu na kuabudu ndwa, unapopewa kitengo kwa ajili ya watoto nchap, unapopewa jukumu labda kwa ajili ya eneo la ndoa ndipo ono ya kuwafundisha vijana wa ndoa kwa kiasi gani, kama mwenyekiti unayeongoza bodi ya ndoa kanisani kwako. Yaani unapopewa ni kwamba tayari Mungu ameweka kitu ndani mwako. Mungu anapoweka ndani mwako, wewe unashughulika nini na kile kitu ambacho Mungu amekupa? Wewe umepewa vijana, kazi ya vijana ni nini katika kanisa? Unawiwa wafanye nini katika kanisa? Unawiwa kwamba siku utakapoambiwa kwamba sasa tunachagua uongozi sasa mwingine, una la kusema, una ripoti ya kutoa kwamba vijana wakati nimepewa walikuwa hivi, idadi ya vijana ilikuwa ni hii, lakini kwa sasa tunamaliza tukiwa na vijana kadhaa wakiwa wamefanya matukio kadhaa, wakiwa wamefanya semina za ndani kadhaa, wakiwa wamefanya mikutano ya nje kadhaa. Haleluya. Kwa hiyo kila sehemu ambapo unapochaguliwa lazima maono yako wewe unataka wafikishe hawa watu wapi. Sasa idara ya vijana ikifanya vizuri, idara ya wababa ikafanya vizuri, idara ya wamama ikafanya vizuri, idara ya watoto ikafanya vizuri, idara ya kuski ikafanya vizuri. Nakwambia tunapokusanyika hapa tunaimba nyimbo tu ya kawaida hata ya zamani, Bwana anashuka anatuhudumia. Haleluya. Lakini akiwa anategemewa mtu mmoja tu peke yake. Mfano, ngoja niwaambie, mimi nimekuja hapa, umeme hamna. Watu wamesikia kwamba umeme mpaka saa 12, 11, 12. Lakini mimi wazo likaja pale pale haraka haraka, tutafute generator. Si Elias upo? Elias yuko wapi? Si nilitoa wazo mimi? Nikatoa wazo mimi. Hayo ni maono ya vitu vya haraka. Yaani haihitaji mchungaji. Inahitaji watu ambao wamepewa hicho kitengo. Lazima waangalie kwani generator ni nini? Yaani sisi wote hapa tunakosa 50,000. Tukasikia sauti tunayoisikia tukaabudu vile tunavyotaka. Umeme hamna kutwa nzima. Kwa hiyo tukae tu hivi tunapigana makofi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini wazo likaja, tunataka watu ambao wamepewa huduma, wamepewa kazi, wawe na maono ya huduma ambazo wamepewa. Wafanye vile ambavyo inavyotakiwa. Ni baraza la wazee lipo lifanye kazi kwa ajili ya kusimamia idara za kanisa. Kwa hiyo haya mambo ni kwamba yangekuwa tayari. Yaani hata mimi wakati nakuja generator ilikuwa tayari ishatafutwa mzee, si kweli? Lakini tunamzuia Roho Mtakatifu asifanye kitu. Kwa sababu wakati mwingine tunafanya, tunaangalia, tunajionea huruma kwenye fedha zetu wakati mwingine. Sasa hapa hela itatoka wapi? Sasa hapa inakotoa. Hapana, niwaambie wapendo, fedha tulizo nazo ni za Bwana. Haleluya. Kama ni kitu cha kumtukuza Bwana, tuko tayari kumtumikia. Maono, na tunapokuwa na nidhamu kwa ajili ya Bwana, tutafanya mambo makubwa, makubwa, makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Binti hujaolewa, kijana hujaoa, una maono ya kupata mke wa namna gani? Hayo ni maono ya kwako. Unataka upate mke wa aina gani? Unataka upate mume wa aina gani? Anza kumtengeneza kabla hajatokea. Anza kumwambia Mungu kabla hajatokea. Anza kuomba kabla hajatokea. Maana shetani na yeye anawahisha wa kwake. Usipoangalia unawahishiwa. Alisema nani? Huyu jamaa huyu. Huyu mwenyewe ni kijana huyu. Alafu anaongea mambo ya vijana hapa. Habari ya kuoa na kuolewa, akasema huyu jamaa ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hii inakuwa ni nzuri. Kwa sababu gani? Kijana lazima uangalie unataka mke wa namna gani. Lakini kijana ukawa na tabia mbaya, Mungu anakupa wa tabia nzuri. Ukiwa na mchepuko na yeye Bwana anakuletea aliyezoea michepuko.
Ukienda kusini naye anaenda kaskazini. Na dalili za michepuko anazijuaga. Yaani unamuoa mtu unajua umemuoa, kumbe umeoa issue ambaye na yeye ni michepuko. Kwa hiyo anajua ile design kwamba huu mtoko huu ni mtoko wa mchepuko huu. Anasema wewe muache tu. Mara ya pili, mara ya tatu akithibitisha anasema wewe muache tu. Ukienda hivi na yeye anaenda hivi. Abdalla uko wapi? Njoo. Uko nyumbani kwako? Anaenda. Alafu anaambia anasema, bana mimi nimekuja lakini sina muda hapa. Chap chap nataka kurudi nyumbani. Ukirudi kule wewe unarudi. Unajua nimemkomoa mwenzako, jamaa ameshaenda, ameshamaliza kazi za zamani. Alafu nasema nimeoa mke. Mimi niko huru kwenda huku na huku, lakini yeye wapi? Na sasa kwa sababu kipindi hichi vijana wengi sana na watu wengi sana wakitaka watu walio wanawake wastaarabu huwa wanaenda makanisani. Kwa hiyo akili kuu kichwa haswa nyie mabinti kuangalia anayekuoa ni nani. Mwimba sifa. Anayekuoa ni nani? Huyu anayenioa nani huyu? Anaabudu? Ni mwimbaji? Anampenda Mungu? Na nyie mabinti muangalie, kuna watu, kuna mtu isa ya vijana anakuja anasema nataka kumuoa fulani, ila amekupenda kwa sababu unamtumikia Mungu. Yaani hiyo ipo. Yaani unakuta kijana anakuja kusema jamani nimemuona Rehema, huyu ndio nataka kumuoa Rehema. Sio Rehema mzee wangu wa kanisa, nasema mfano. Alafu unaolewa, huduma unafanyaje? Unaacha. Sasa mwenzako amekuoa kwa sababu amekuona unafanya nini? Huduma. Amekuoa anakuona unaimba. Amekuoa anaona unaimba kwaya. Amekuoa kwa sababu ulikuwa unatumika. Sasa wewe umeolewa, ulichokuwa unakitafuta umefanyaje? Umekipata. Baada ya hapo unaacha, unakaa benchi. Jamaa na yeye anaanza kutafuta michepuko ya watu wanaotumika madhabahuni, kwa sababu lengo lake ni watu wanaotumika. Kwa hiyo hata nyie, mtu akisema nakuoa, kwa nini unanioa? Kwa nini umenipenda? Muulize hoja, kwa nini umenipenda? Kwa nini umenipenda? Ni kitu gani ambacho umeona kwangu mpaka ukanipenda? Haya ni maswali ya mwanamke kwa mwanamume. Hivi sijajua nyinyi mnaulizaga maswali? Nyinyi mnaolewa mnaulizaga haya maswali? Lazima uulize, huyu mtu amekupendaje? Inaweza amekupendea tu kiatu ulichovaa. Mwanamume anaweza akakupenda kwa nguo tu ambazo umevaa. Lakini ukitoa ukivaa nyingine hakupendi. Alafu huyo ndo ameingia kwenye mkataba anataka kuoe. Sasa anapokuoa ukivaa nguo ambazo zimetofauti na yeye anakupenda? Akupenda. Lazima umuulize kwa nini? Nataka nikuoe. Kwa nini? Kaa naye tena live, usiongee naye kwenye simu. Ongea naye live. Siku anakuja hivi, baba, swali lako la kwanza. Kwa nini umeniona mimi? Kwa nini unataka kunioa? Ni kitu gani ambacho umeona kwangu mimi nataka kuoa? Inawezekana ni tamaa zake tu. Lingine inaweza kawa ukweli. Akasema mimi ni tamaa tu, siwezi kukaa bila mwanamke. Mimi sijakupenda chochote lakini mimi ni tamaa tu kwa sababu nahitaji nini? Mwanamke. Hapo unajua kwamba huyu jamaa ananioa kwa sababu ya tamaa zake. Lakini mwingine ataanza kukuambia, kwanza nimekuoa. Sifa ambayo haitakosekana kwa sababu unampenda Mungu. Nimekupenda sura yako jinsi ilivyo, tabasamu yako jinsi ilivyo, mikono yako jinsi ilivyo, tabasamu lako jinsi ilivyo. Nikaona huyu ndio anafaa kuwa mke wangu. Umeona hapo eh? Lakini akikosa huduma ambayo unamtumikia Mungu, na wewe sasa tafsiri, huyu ananipenda kwa ajili ya huduma. Je, yeye huduma anafanya? Linampenda Mungu ili jamaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima na wewe uangalie na uhoji, unaolewa na nani na kwa nini alikupenda. Mungu awabariki sana. Haya ndio mambo ambayo tunataka kwa ajili ya kuweza kujifunza, lakini shikilia maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwanamke uwe na maono yako kwa ajili ya familia yako. Kuwa na maono yako ya huduma yako. Angalia vitu ambavyo vinatakiwa kuwa katikati kwa ajili ya kutimiza maono. Mwambie mwenzako, maono ulionayo yatakamilishwa na nidhamu ulionayo. Kwa hiyo kila kitu tunahitaji maono. Ili somo sijalimaliza bado utaendelea nalo. Sijamaliza hili somo, Nitaendelea nayo kwa sababu huku mwisho huku bado kuna maandiko mengi tu ambayo yapo ya Agano Jipya. Mimi ujumbe ninapouandaa lazima niwe na maandiko ya Agano Jipya. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu tuje hatua ya pili. Mbili ni maono huyaongezea thamani maisha, na thamani hiyo huzalisha nidhamu. Nilizungumza habari ya nidhamu kwamba wewe ni mtu wa thamani, si ndio eh? Na kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, unapojigundua kwamba ni mtu wa thamani na una maono, maono yatazalisha nidhamu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ile nidhamu ndio itakusababisha uweze kustruggle mpaka unafikia nini? Yale maono. Jamani wapendwa, tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kumwabudu Mungu. Tunamtafuta Mungu na nguvu zake, ni lazima tuonyeshe nidhamu kwa ajili ya kanisa. Unahitaji uweze kutumika, lazima uwe mwalimu mzuri, nidhamu itasababisha uweze kuwa mwalimu mzuri. Uwe mhubiri mzuri, nidhamu yako ya kutafuta uso wa Mungu itasababisha uwe. Unataka uwe mwimba sifa mzuri, yeah? Lazima nidhamu ya kwako ya kutafuta uso wa Mungu ni muhimu sana. Haleluya. Anza kufanya mazoezi kabla hujaanza kusimama kwenye eneo la uwanja wa vita. Haleluya. Na tukijizoeza hivi itakuwa ni vizuri zaidi. Kama umechaguliwa, unaona kwamba kwenye kikao, anza kuweka stuli nyumbani kwako, anza kukaa kikao na stuli zako nyumbani kwako. Anza kuweka ajenda. Sasa unaweza ukaita mtu kwenye kikao alafu ajenda huna. Ndio hapo mimi nashangaa. Kuna vikao vingine mtu ananiita alafu hana ajenda. Yaani anaanza kutafuta ajenda hapo hapo. Ajenda ambayo imetusababisha mpaka ukaita watu ni ajenda ipi? Ukiwa huna ajenda, maana kwamba huna maono. Nidhamu yako ya kutafuta kitu ambayo itasababisha uweze kuwa na ajenda, na ajenda hiyo inaita watu. Ajenda ndio isababisha uite watu. Lakini ajenda hamna, unaita watu alafu ndio unakuwa na ajenda, wewe una mazungumzo. Kwa hiyo lazima tuweke nidhamu katika maeneo yetu, kama vile wafanyakazi wa mahoteli mnavyokuwa na nidhamu, si ndio jamani? Mnapata mishahara, mpate mishahara, lakini nidhamu ya kazini ikoje? Sasa kama hawa watu wa mataifa tunakuwa na nidhamu, kwa nini kwa Mungu tukose nidhamu alafu tuseme kwamba tutabarikiwa, tutainuliwa? Niwaambie, Mungu analipa zaidi kuliko hao mabosi wa mahotelini. Mnanielewa? Lakini Mungu analipa zaidi kuliko hao mabosi wa mahotelini. Tunapokuwa na nidhamu na Mungu, Mungu atatubariki kiasi cha kujaa na kushindiliwa. Kwa sababu Bwana anataka tubarikiwe, anataka tuinuliwe. Na mimi lengo langu na nia yangu na shauku yangu, nataka msiwe hivi mlivyo. Nataka Bwana akainue maisha yenu. Bwana ayapeleke juu maisha yenu. Muwe watu wa kufanya kazi, lakini muwe watu wa kuwatuma watu ili muweze kuwa na biashara zenu kwa ajili ya watu wengine. Na hii lazima itakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hayo ndio maombi yangu. Mungu amekusaidia una nyumba ya kwako unaishi, lakini Mungu akusaidie uwe na nyumba ya kuwakodi watu wengine. Uwe ni mtu wa kupita na kupokea mishahara kwa jina la Yesu. Uwe ni mtu wa kupita na kuanza kuhesabu fedha kwenye maduka utakayoyafungua kwa jina la Yesu. Ndio maana nimesema kwamba anza sasa kuweka akili na maono ya kuanza kununua viwanja vya barabarani. Haleluya. Unafika eneo hapa mpaka kule hakuna nyumba, anza kuuliza. Bora uwe na hata kiwanja kidogo tu. Ukiwa na kiwanja kidogo cha hatua 30, yani hatua 1, 2, 3, 20 au 30, unaweza ukajenga gorofa. Lakini uko wapi? Barabarani. Mungu atupe akili na ufahamu. Mungu atupe ufunuo wa maono ambayo yatakamilishwa na hii nidhamu. Ya kwanza nidhamu ni kumheshimu Mungu. Ya pili nidhamu ni kwa ajili ya yale ambayo tunataka tumtumikie Mungu, tujijengee nidhamu. Haleluya. Mungu tunampata kwa kumwabudu, Mungu tunampata kwa kumtukuza, Mungu tunampata kwa kumuhimidi. Ni lazima tuhudhurie ibada, ni lazima tusome neno la Mungu, ni lazima tuimbe, tumwimbie Mungu, lakini pia ni lazima tuchukue nafasi ya kufunga na kuomba. Hiyo ni sehemu ya nidhamu. Haleluya. Nidhamu itatupeleka kule. Mama wa nyumbani lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya kwanza, muheshimu mume wako, mtii mume wako, mpende mume wako, mshauri mambo yaliyo mazuri mume wako. Usimfiche mume wako jambo. Hata kama kuna shida nyumbani kwenu, mwambie mume wako. Na wewe baba, mwambie mke wako. Mheshimu. Ishini, nyie ni mwili mmoja. Hamtakiwi mkafichana kitu. Kuwa wazi ili Mungu aingilie kati.
Hata kwenye ndoa. Haleluya. Hata kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe Mungu atujengee nidhamu kwenye maisha yetu. Haleluya. Tunataka ibada zetu kanisani zibadilike. Watu wa kucheza nje na kutoka toka nje zibadilike. Mungu anapochungulia katika mbingu za mbingu zake, akiangalia anasema kwamba hili kanisa sasa linaenda kuwa kanisa la Philadelphia. Hili kanisa sasa linaenda kuwa kanisa la Smyrna. Tumetoka huko kwenye makanisa ya Efeso, tumetoka huko kwenye makanisa mengine, tunaenda kuwa kwenye kanisa kamilifu. Kanisa kamilifu lilijengwa na nidhamu. Watu walisikiliza neno la Mungu kwa ajili ya nidhamu waliokuwa nayo mpaka saa 9 za usiku. Hawakuchoka, walikuwa wanamtaka Mungu na nguvu zake, na Bwana alionekana. Watu wakisifu tu kidogo hivi, uwepo wa Mungu unashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anaponya watu, anafungua watu. Leo hii ili tuweze kuona maabara tunakimbilia kwa manabii. Kwa manabii na kule ni maigizo. Niwaambie, yule jamaa wa Kenya mnamfahamu yule? Si wa Kongo yule, mchawi anaitwa nani? Kiboko ya wachawi. Sasa hivi mwangalieni kwenye mtandao, anacheka. Anasema nimewaibia wa Tanzania. Laki tano tano zao nimezimisi jamani, ingawa wamenifukuza kwenye nchi yao. Nini nini? Angekuwa Mungu angesema hivyo? Hangesema hivyo. Kwa hiyo tunapoambia habari ya mitume na manabii ni maigizo. Nafikiria sisi siku moja na mimi nije na hiyo kitu. Yaani niwaonyeshe tu siku moja hapa, nakwambia mtaleta hela hapa mpaka mtashangaa. Hapa mtaleta hela zenu zote. Mpaka za watoto shuleni mtazileta hapa. Mimi hapa naweza nikaekti nikafanya hivi na mkaleta hela. Kama nabii. Naambie Roho wa Bwana amenishukia leo. Nikaanza kukutajia mpaka ulipotoka na chakula chako ulichokula. Au nikaleta watu watatu tu hapa nikamwambia wewe hivi na hivi na hivi, wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Akaja anafanya litumbo lake hivi. Na akanyooka hapa hapa mbele yenu. Mkaanza kupeleka hapa jina la Yesu. Jiombee ufunguliwe wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Neno la Mungu liingie ndani mwako. Yesu ndiyo mponyaji, Yesu ndiyo uzima kwa jina la Yesu. Sisi ni mabalozi tu. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watafunguliwa. Karama na vipawa na zitaletwa tunapokuwa na nidhamu. Tujijengee nidhamu tuone uwezo wa Mungu. Tujijengee nidhamu tuone baraka za Mungu. Tujijengee nidhamu uone jinsi ambavyo Mungu anaenda kubadilisha familia yako. Najua wengine mmetoka kwenye familia maskini, wengine mmetoka kwenye familia za ufukara. Lakini nikwambie, fanya kazi kwa bidii ukimtumaini Mungu na ukiwa na nidhamu, wewe utaikomboa familia yako kwa jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati kwenye mji wako. Haleluya. Unajua kuna wengine hata huko nyumbani kwa mababu, kwa mabibi hakuna nyumba ya bati. Yaani zile nyumba tu za nyasi nyasi, zile nyumba za nyasi nyasi, eh? Lakini wewe ndio kuwa wa kwanza wa kujenga blog kwenye mji wako. Watakuloga, watashindwa, watatuma mashambulizi, watamulika vioo hivi, vitakosekana. Kuna babangu mmoja mdogo hivi alikamatwa kipindi fulani, akawa na kioo hivi, anakumulika hata kama uko darajani pale. Anakuona hivi, unaweka hela benki, anazichukua kwa kiaina fulani zinaenda huko. Mambo ya kishirikina. Lakini ukiwa na Yesu haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Lazima tubarikiwe kwenye mji huu. Lazima ubarikiwe kwenye mji huu. Lazima ubarikiwe kwenye mji huu. Lazima ufanikiwe kwenye mji huu. Lazima Bwana ainue maisha yako kwenye mji huu. Ndoa yako lazima iwe sawa kwenye mji huu. Lazima mume wako abadilike kwenye mji huu. Mke wako atabadilika kwenye mji huu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, maisha yako yatachange kwa jina la Yesu. Utakuwa ni mtu mwingine aliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Lazima tujijengee nidhamu. Kuanzia sasa tuenene na nidhamu. Tusimame, tuimbe nyimbo moja kuabudu. Tuombe ombi moja tu la kumwambia Mungu, tunaomba utupe nidhamu kwenye maisha yetu. Namwambia Mungu tuna maono ya huko tunakoenda, lakini kama hatuna nidhamu hatutafika. Hata mlango wa mbingu tunatamani kwamba baada ya maisha haya Yesu utufungulie mlango na utupishe ili tuingie, utukaribishe. Lakini kama tutakuwa hatuna nidhamu, tutabaki hapa tulipo. Yupo Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza akabadilisha na historia yako, na ukaweza kuwa mtu mwingine. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wetu mwema, tunakuabudu.